Ama kweli ulimwenguni kuna vingi vioja na majanga ya kila aina. Wanasema ukiyastaajabu ya Musa, basi ya Farao yatakuacha kinywa wazi. Watu wakitafuta utajiri kila uchao, huku wengine wenye karma ya huo utajiri wanautumia kinyume na maamrisho ya Mungu. Kama kawaida, leo nakuletea stori ya walimbwende wawili ambao waliamua kubadilisha maumbile yao kwa ajili ya kusaka umaarufu kupitia njia ya plastic surgery. Wale kina dada wa Uturuki nadhani watakuwa washanielewa. Sahar Tabar, huyo ni mrembo kutoka Iran mwenye umri wa miaka 22. Mwanadada huyu amepitia zaidi ya plastic surgery 50 ili tu kubadilisha muonekano wake uwe kama wa Angelina Jolie. Ila results zilikuwa tofauti na akawa na muonekano wa kizombi, yaani wafu walio hai. Kweli umaarufu ameupata, maana amekuwa akipost picha zake za kizombi Instagram na kujizolea umaarufu mkubwa duniani, na amewahi kushikilia rekodi kubwa katika vitabu vya Guinness. Na wa pili ni Mara Jose Cristana. Huyu ni mwanasheria kutoka Mexico anayetambulika kama Vampire Woman. Amekuwa maarufu sana kwa kujibadili umbile lake kupitia njia ya plastic surgery ili aonekane kama vampire au jaguar. Asilimia 96 ya mwili wake umechorwa tattoo. Na endapo utakutana naye huyu mrembo, basi mbio zitakuhusu, maana huwezi amini kama ni binadamu wa kawaida. Pia yeye ameshikilia rekodi kubwa sana ulimwenguni kupitia vitabu vya Guinness World of Records, maana ndiye binadamu pekee ambaye amejibadili mara nyingi zaidi ili tu kupata muonekano aupendao. Hao ndio wanawake wawili ambao nimekuletea leo kwenye majanga ya dunia. Kumbuka usisahau kusubscribe kwenye channel yangu najulikana kama Dabaso Sultan.